Karibu tena kwenye channel ya KUKU FARM, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini pia hii channel inakupa fursa ya wewe kuweza kufahamu changamoto ambazo unazipitia kwenye ufugaji wako wa kuku ili ujue mbinu ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kuepukana na hizo changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo zuri ni kwamba unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu ili uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku na uweze kufanya vizuri kwenye shamba lako la kuku ambao unafuga kuku wako. Na kwenye hii video nataka nikupe vipimo sahihi ambavyo unatakiwa uvitumia wakati wa kuandaa au kujenga banda lako ili hilo banda lisiwe ni changamoto kwa kuku ambao utaleta kuwafuga ili uweze kupata mafanikio mazuri. Na hapa nitazungumzia banda ambalo unatakiwa uijenge kwa ajili ya kuku wa nyama, either broiler au kuku chotara, sasso au taniblo au broiler. Kuna vipimo husika ambavyo vinatakiwa vitumike ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Cha kufanya, angalia video mpaka mwisho ili kusudi uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku, hasa kwenye upande wa kutengeneza banda au nyumba ya kuku ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Twende pamoja. Mfugaji, ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku, kwanza kabisa kwenye masuala yote ambayo yanatakiwa yawepo kwenye ufugaji, jambo la kwanza lazima uangalie mazingira yako yamekaa vipi, lakini pia hayo mazingira yanaambatana na nyumba ya kuku ambayo unatakiwa uidesign au uijenge iendane na kuku ambao unakuja kuwafuga kwenye hilo banda. Ukijenga banda ambalo halina vigezo ambavyo inatakiwa, utakutana na changamoto nyingi sana za magonjwa kwenye banda lako, na mwisho wa siku unashindwa kupata thamani au faida kutokana na ufugaji ambao unaofanya. Na kwenye masuala mazima ya kujenga banda kwa ajili ya kuku wa nyama broiler au chotara, kuna vipimo maalum ambavyo inatakiwa uvitumie kusudi vikusaidie wewe kuweza kufanya vizuri kwenye namna ya kujenga banda lako. Kwanza kabisa kuna vipimo kwa ajili ya madirisha, height ya madirisha yanayotakiwa, kuna vipimo kwenye kimo cha paa kinachotakiwa, kuna vipimo kwenye kingo ya nyumba ambayo kuku anatakiwa wakae, lakini pia kuna vipimo kwa ajili ya idadi ya kuku ambao wanatakiwa wakae bandani. Vyote hivyo inatakiwa wewe mfugaji uifahamu kusudi uweze kufanya vizuri zaidi kwenye ufugaji wako wa kuku. Tukianza na sehemu ya kwanza kwenye idadi ya kuku ambao wanatakiwa wakae kwenye banda au kuku wa nyama. Ni kuku wangapi basi ambao wanatakiwa wakae kwenye banda ambalo unatakiwa uitengeneze? Hapa mimi nitakupa mfano ambao utaweza kutumia kwenye eneo lako uweze kujenga banda ambalo halitaleta changamoto kabisa. Na tukianza na idadi ya kuku ambao wanatakiwa wakae kwenye banda lako inaendana na vipimo. Kwa mfano, kama wewe unafuga kuku kwa ajili ya nyama, inatakiwa kuku kwa ajili ya nyama unatakiwa wakae kuku 10 hadi kuku 15 kwenye 1 meter square. Yaani nikisema 1 meter square nazungumzia sentimita 100 urefu na sentimita 100 upana, ndo wanatakiwa wakae hao kuku 10 hadi 15. Na ukifanya hivyo utakuwa umeshapunguza losi kubwa ambayo inaweza ikatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Na kwa mfano kama una kuku unataka kuingiza kuku 500, unachokifanya kuwa kuku wangu 500 ukagawanya kwa 10, labda kwenye mita square anatakiwa wakae kuku 10, unaweza ukapata kiwango au mita square ambazo zinahitajika kwa ajili ya banda lako. Kama unataka kufuga kuku 1000, chukua 1000 gawanya kwa 10 ambao ni idadi ya kuku ambao wanatakiwa wakae kwenye 1 meter square, utapata jumla ya mita square ambazo zinatakiwa ili uweze kufuga kuku 1000. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunakuja kwenye kimo cha banda lako kutoka chini kwenda juu. Kwenye upande wa kimo hapa lazima uzingatie pia, na hapa inashauriwa na inatakiwa kwamba paa la nyumba yako linatakiwa usiwe unaingia kwa kuinama kwenye banda lako, na kikawaida kabisa unatakiwa ujenge banda ambalo na 2.5 mita hadi 3 mita ili kusudi uweze kusimama vizuri kama nilivyosimama hapa, na ukinyosha mkono hivi unaweza ukagusa labda paa hapo, hilo banda litakuwa ni safi kabisa kwa ajili ya kuwafugia kuku wako. Lakini pia sehemu ya tatu ni kwenye upande wa madirisha ambayo yanatakiwa yawepo kwenye ufugaji ambao unaofanya. Na ndugu mfugaji, ni kwamba madirisha kwenye nyumba ya kuku ni ya muhimu sana kwenye pande zote, kaskazini na kusini, yanatakiwa yawepo. Kimo cha madirisha kinaendana sana sana na hali ya hewa ya eneo fulani, lakini kwa vipimo ambavyo vitakusaidia upunguze changamoto za magonjwa kutokana na mrundikano wa hewa bandani, unatakiwa Kimo cha dirisha kinatakiwa kiwe nusu mita kutoka kwenye floor ya nyumba yako. Yaani ile floor ya nyumba ukipima nusu mita ndo linatakiwa lianzie hapo dirisha kwenda juu, ndo vipimo vinavyotakiwa. Ila ukiweka labda mita 2 ndo ukaweka dirisha, hewa haitakuwa inaingia kwenye banda lako ambalo unalitumia kwa ajili ya kufugia kuku wako. Lakini pia tukija kwenye kingo ambazo zinatakiwa kwenye banda lako, kingo zinazotakiwa ni kwamba angalau kingo ya nyumba yako iwe mita 1, yani urefu wa kingo ya nyumba yako, ili kusudi hata kama mvua ikianza kunyesha pasiwepo na maji ambayo yanaweza kaingia kwenye banda lako kutokana na kingo kuwa fupi sana, ambayo inaweza ikasababisha maji kuingia kwenye banda lako. Lakini kitu cha mwisho kabisa na cha muhimu ni upana wa nyumba yako ya kufugia kuku. Wafugaji wengi wanajenga nyumba ambayo ina upana mkubwa sana, ambapo inaleta changamoto kwenye namna ya hewa kuingia na kutoka bandani. Na kwa vipimo ambavyo vinatakiwa, wewe kama mfugaji ambaye unataka kujenga banda lako, unatakiwa upana wa nyumba yako kwa ajili ya kuku usizidi mita 12, angalau uwe chini ya mita 12, kuanzia 12 kurudi nyuma, angalau usizidishe kuanzia 13 kwenda mbele. 13, 14 itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kuku kuweza kupata hewa. Na hewa ina uwezo wa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwenye upande wa nyumba kwa mita 12. Kwa hiyo kama wewe umejenga nyumba ambayo ni zaidi ya mita 12 upana, inaweza ikasababisha hewa inaingia bandani, lakini inapata changamoto ya kutoka. Ndio maana unaweza ukakuta kuna changamoto kubwa sana ya mrundikano wa hewa kwenye banda la kuku kwa wafugaji ambao wanafuga. Kwa hiyo inabidi uzingatie upana wa nyumba yako, lakini kwenye upande wa urefu haina mwisho. Unaweza ukatengeneza urefu ambao unahitaji, ila kwenye upana uzingatie sana ili upunguze gharama ambazo inaweza ikatokea kutokana na kukosa hewa kuku wako, na mwisho wa siku changamoto ya hewa inaweza kutokea kwenye ufugaji wa kama umeenjoy kuangalia video, unaweza ukatoa comment yako kwenye sehemu ya kutolea comment ili tuweze kuelimishana vizuri. Lakini kama unataka kuuliza swali, unaweza ukauliza swali ili tuweze kuelimishana vizuri kabisa. Tukutane katika video nyingine.